So World Vision as an organization,
Kwa hiyo shirika la World Vision
we describe ourselves in three areas.
tunajielezea sisi jinsi tulivyo kwa maeneo matatu.
We are Christian, we are child focused, and we are community empowering.
Sisi ni Wakristo, sisi tunamlenga mtoto, lakini pia tuko pale kuiwezesha jamii.
I am very excited about this program we are doing
Ana furaha kubwa sana kwa programu hii tunayoifanya,
because apart from the fact that it is promoting the spirituality for children,
kwa sababu ukiacha tu eneo la kwamba inamwezesha mtoto na malezi yake ya kiroho,
it is also fulfilling the mandate of World Vision.
lakini pia inatimiliza maono ya shirika la World Vision.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ushirika wa shirika letu la Kikristo la World Vision na makanisa hapa nchini, lakini kwa mradi mkubwa kabisa wa kuwezesha watoto wetu kupata maadili mema na bora. Tunawahimiza waungane na kuunganisha makanisa huko vijijini wafanyapo kazi, ili ushirika wao na umoja wao uwasaidie jamii zetu kwa ajili ya maadili mema na kukuza taifa lenye afya ya akili, ya roho na hisia na hata ya kiimani. Lakini pia tunawasihi kuhusisha vyama vya kijamii, serikali zetu, ili kusaidia mtoto wa Tanzania. Tunalia kila siku maadili yameporomoka, lakini nani mwanzilishi wa kuyaporomoa maadili yale kama sio sisi wakubwa na wazazi na hata makanisa yetu na vyombo vingine vinavyohusika na malezi ya watoto?
Programu hii ilizinduliwa kitaifa tarehe 10 mwezi wa 5 2021 na Baba Askofu Dr. Solomon Masangwa. Na pia programu hii jambo la pili lilofanyika, kulikuwa na mafunzo ya uwezeshaji ambayo yalifanyika kule Dodoma kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 14. Mpaka sasa hivi programu hii imetekelezwa katika mikoa 8, mkoa wa Simiyu, Shinyanga, Tabora, Mwanza, Bukoba, Kigoma, Morogoro pamoja na Singida. Niseme tu kuhusiana na wimbi la watoto wa mitaani, kuna programu mbalimbali na kuna kazi mbalimbali ambazo shirika inazifanya katika kuhakikisha kwamba watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi katika miji, watoto hawa pia wanafikiwa. Kwa hiyo kuna programu mbalimbali, kuna vitengo kabisa katika shirika la World Vision ambalo linaendelea kushughulikia jambo hili.
Tunapozungumzia swala la mtoto, sio swala la mtu mmoja, na ndio sababu umeona kuna viongozi wa kanisa kutoka madhehebu mbalimbali, kutoka katika Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, kutoka Jumuiya ya Kikristo Tanzania, kutoka Baraza la Maaskofu Makanisa ya Kipentekoste Tanzania, kutoka Kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania, lakini pia na viongozi wengine mbalimbali ambao wamekuwepo katika tukio hili. Swala la mtoto na maendeleo yake ni swala mtambuka. Mustakabali wa taifa letu hauwezi kuwepo bila viongozi hawa wa Kikristo kutoka madhehebu mbalimbali kukaa pamoja na kutafakari nini kifanyike ili watoto hawa waweze kuhudumiwa sawasawa maadamu wakiwa katika rika mbalimbali. Na mtoto ni mtoto wa kila mtu. Siku za nyuma tuliambiwa hapa kwamba mtoto wa mwenzio ni mwanao, na kwa hiyo kila mtoto anayo haki ya kuhudumiwa katika maeneo yote yale. Lakini hili eneo la kiroho ni eneo la msingi kwa sababu ndiko chimbuko la maadili. Mahali fulani tunasoma tunaambiwa chanzo cha maarifa ni kumcha Mungu. Na taifa letu linahitaji watu walio waadilifu, watu watakaolipenda taifa lao, watu watakaoliendeleza taifa lao. Na kwa sababu hiyo umoja huu wa hawa viongozi kukutana pamoja ni ishara ya nguvu ya pamoja. Na kwa kanisa swala la umoja ndiyo nguvu yao ilipo. Hata Bwana wetu Yesu Kristo aliomba tuwe na umoja.